Bana, umeona kile ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kikimuonesha Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya, eh?
Ya, nimeona na hii ni kwamba inawezekana kabisa kwamba ni sign ya kushow love tu kwa sababu ni wote ni wanamuziki wa sehemu moja na wamekuwa wakisapotiana na tunaweza kusema kwamba wametoka mbali kwa muda mrefu, japokuwa kulikuwa kuna tofauti tu labda hapo nyuma, lakini support bado tunaendelea kuiona sasa.
Ndio. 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 Sawa, kabla hujaweza kwenda mbali, tunafahamu kwamba siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz Mzee Gang sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, pamoja na Raymond Mwakyusa wengi wakimfahamu kama Rayvanny, walikuwa wanafanya show yao kwenye jiji ambalo lina takriban watu milioni 4,567,857, lakini pia ambalo lina ukubwa wa takriban kilomita za mraba 527 na limekaa kwenye mita 2355 kutoka usawa wa bahari.
Ndio, ndio. Mm, mm,
Muda huu ambao nazungumza, hali ya joto lidi ni centigrade 27, huku upepo ukiwa unavuma kutoka mashariki kwa kilomita 14 kwa saa na unyevunyevu ni asilimia 26.
mm.
Nazungumzia jiji la Addis Ababa.
Ya, Ethiopia hiyo.
Walikuwa wanafanya bonge la show na kidogo umeona kitu ambacho wamekifanya.
Mm. Ya, nimeona kupitia kwenye peji zao wao wenyewe wawili, Raymond pamoja na Diamond Platnumz wameweza kuposti, tukaona kwamba ni moja kati ya bonge la show ambazo zimeweza kufanyika katika jiji hilo la Ethiopia hiyo jana, kwa sababu show hiyo ilikuwa inawahusisha watu wawili kati ya Harmonize, kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio, ndio. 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 Nakubali. Rayvanny na Diamond.
Wamefanya kitu kikubwa na kweli tumeona vibe likitokea kubwa sana pale ya pande za Ethiopia.
Yeah. Ndio. Kila mtu ali appreciate ambacho alikifanya.
Ya, kila mtu ameweza kuappreciate kile ambacho kimeweza kufanywa na wawili hao kwa jana, usiku wa jana.
Na
Lakini pia mbali na kuwa appreciated tu na mashabiki zake, lakini pia tumeweza kumuona Harmonize akiwa ameweza kukubali kile ambacho wawili hao walikifanya.
sawa. Walikifanya. Na tunajua hao walikuwa wameshakula meza moja bana.
Yeah. Mm.
Walikuwa ni marafiki wa kutosha Diamond, Harmonize, Rayvanny. Kwa hiyo pengine labda ambacho amekifanya Harmonize hiki kinaashiria huenda tofauti zake pamoja na Diamond au tofauti yake pamoja na Rayvanny huenda zikaisha labda.
Ya, kwa hiki alichokifanya ni moja kati ya viashiria vikubwa kulingana na maoni ya watu mbalimbali.
Ndio.
Wengi wameweza kusema kwamba hiki alichokifanya ni kwamba labda Harmonize anatamani tena kurudi kwa upande wa Diamond kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli alimtoa kimziki, ni mtu ambaye amemsaidia na wametoka mbali.
Ndio. Ndio.
Labda tu baadhi ya mikwaruzano labda na mikosano ambayo iliweza kutokea hapo katikati iliweza kuwafanya wakawa na ile sintofahamu baina yao.
Wanasema vikombe kabatini lazima vigongane.
Ya, lazima tu vigongane. Kwa hiyo hiki anachokifanya Harmonize tuseme tu kwamba ni kitu kizuri kwa sababu ameonyesha respect kwanza kwa mtu ambaye ameweza kumtoa katika music lakini pia ni kuonesha kwamba amekomaa kimziki na kwamba yuko tayari kumfuatilia mwenzake na kujifunza kitu kingine kikubwa zaidi kwa ajili ya yeye kuja kufanya vizuri tena.
Ndio. Industry mtu mzima da. Ndio. Sawa, hichi ni kitu kikubwa pia mimi nimekipenda kwa sababu hii picha inasambaa sana kwenye page nyingi za udaku. Nimepita Facebook, nimepita Instagram, lakini Twitter pia kuna watu wanailiposti kwamba Harmonize anaonekana anaangalia show ya Diamond Platnumz.
Mm.
Mimi hii inanipa idea kwamba huenda labda wasanii wetu wakiungana kama hivyo wakawa wanasapotiana, huenda tukaona mafanikio makubwa, tukaona mafanikio kama ya wasanii wa Nigeria walionayo. Nazungumzia kina Wizkid, nazungumzia kina Davido, nazungumzia kina BURNA Boy, the way ambavyo wamekuwa wanaungana na kuweza kutengeneza kitu kikali kabisa.
Ya, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mziki uende mbele zaidi ni hii muunganiko na au ushirikiano baadhi ya wasanii wetu.
Ushirikiano. Yeah. Ndio. Nakubali.
Unaweza ukaona kwamba wakati Diamond Platnumz akianzisha group lake au ya, kwa maana ya Wasafi ni kwamba aliweza kusaini watu mbalimbali akiwemo Rayvanny, akiwemo pia Harmonize.
Kwa maana ya Wasafi, eh? Ndio. Harmonize, baadaye Rich Mavoko na wengine wengi.
Tumeweza kuona ya baadaye Rich Mavoko, tumeweza kuona kwamba ule ushirikiano wao uliweza kufikisha mziki mbali zaidi na kupelekea mpaka watu au wasanii zake baadhi wakawa wameweza kupata majina na wao mpaka kujitoa katika record label ya mzee mzima Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yote inaelezea kwa inatuonyesha kwamba ushirikiano katika music unaweza ukafanya mziki wetu ufike mbali zaidi, na moja kati ya makundi ambayo yanafanya vizuri zaidi ni pamoja na hili la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu wao wameonyesha ushirikiano wa waziwazi, wakiwa wameunda crew ya watu wakubwa zaidi ambao wanataka kupeleka mziki mbali, lakini pia wameweza kuibua vipaji vya watu wengine na wamekuwa msaada pia kwa ajili ya vijana wengine ambao wamekuwa na ndoto zao kwa ajili ya kufanya vizuri tena katika music.
Ndio kila kitu. Ndio. Tuna sawa, tunawaona akina Ibra pale, akina Angela, Akina Mac Voice wale ni kama wajukuu wa Diamond bana kimuziki.
Mm. Yeah, wale ni kama wajukuu kulingana na kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ameweza kumtoa Harmonize.
Ndio.
Basi Harmonize naye ameweza kusimama yeye kama yeye na kuwatoa wengine.
Kuwatoa wengine pia.
Kwa hiyo tukienda kwenye swala la kimuziki unaweza kusema ni kwamba tayari Diamond Platnumz amekwisha pata wajukuu katika muziki na kwamba wao pia wanaendelea kufanya vizuri na wao waweze kutimiza malengo yao na wakaweze labda baadaye nao wasaidie kuibua vipaji vingine kama ambavyo wao wamesaidiwa.
Ndio. Muziki. Ndio. Waweze kufika kule ambako tunastahili kuiona Bongo Flava inafika. Ujue Bongo Flava sasa hivi bado ina deni kubwa. Tunahitaji tuone wasanii wetu video zao zinapigwa kwenye charts kubwa kama Billboard. Tunahitaji tuone wanaleta tuzo kubwa hapa kama tuzo za Grammy hapa nyumbani. Tunahitaji tuone ngoma zao zinachezwa kwenye sehemu tofauti. Tunahitaji tumuone Diamond, Harmonize au Alikiba au Mbosso au Lavalava au Ibra anaenda kule anajaza O2 Arena, anaenda wapi, anajaza Wembley, anajaza arenas kubwa kubwa kama kina David ambavyo wanafanya. Kwa hiyo bado tuna deni kubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania eh.
Ya, bado tuna deni kubwa, lakini pia si haba kwa sababu wasanii wetu wameendelea yani kufanya kazi kwa bidii zaidi, kutokana na kwamba ukiangalia nyuma wasanii wetu walikuwa hawawezi kuingiza music zao katika platforms kubwa kubwa.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Hapa nazungumzia iTunes, Audiomack, lakini pia na Spotify, Boomplay.
Ndio, ndio, zilikuwa zinaishia humu ndani eh. Boomplay, Spotify, yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona hatua moja kubwa ambayo ya kimaendeleo imepigwa na wasanii wetu
Kutokea hapa hapa ndani ya Bongo eh.
ni kuweza kuonekana katika hizi music platforms. Tumeweza kumuona wanatengeneza numbers kubwa, lakini pia wamekuwa wakiongoza charts pia.
Na wanatengeneza numbers kubwa kweli.
Kwa hiyo labda huko unakokusemea kwamba bado hatujafika ni kwamba tunaweza tukawa hatujafika, lakini tunaelekea kutokana na juhudi ambazo wasanii zetu wanazionyesha hasa katika masuala ya kimuziki.
Sawa sawa. Ndio. Lakini tunaelekea. Yeah.
Unaweza ukaona kwa sasa huwezi kumkuta msanii kama Harmonize au Diamond Platnumz akiwa na ratiba ambayo iko loose.
Ndio, wako tight sana.
Yeah.
Ukiangalia kama ratiba ya Diamond imebanana sana.
Kwa hiyo
Ratiba ya Harmonize pia imebanana sana. Wako.
ni moja ya ukubwa inayoonyesha kwamba vijana wetu wanafanya kazi nzuri mpaka zinaonekana kukubaliwa na nchi za wenzetu, na ndio maana unakuta wanapata shows nyingi nje ya nchi na zinakuwa ni za muda mrefu sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba muziki wetu unaenda kukua na ipo siku tutaweza kufika kule ambako wewe unatamani tufike. Ukiangalia pia tulikuwa hatujawahi kuwa nominated kwenye tuzo za BET, lakini taratibu tumeshaona kwamba watu wameanza kuwa nominated na wanaenda kushiriki kule.
Watu wanaanza kuwa nominated sasa.
Kwa hiyo moja kati ya hatua ambazo wasanii zetu wa Bongo wanaendelea kuipiga ni pamoja na hizi kuendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya nchi.
Ndio. Sawa, tunategemea kwamba kuna vitu vingi vizuri ambavyo vitaendelea kuhappen. Tutaiona Bongo Flava inaweza kuleta matunda na wazazi sasa hivi wameanza kuamini Bongo Flava eh.
Ya wazazi wameanza kuinuka kutokana na kile ambacho naweza kusema icon ya music ya Bongo Flava kwa sasa Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Harmonize wameweza kuonesha.
Harmonize.
Kwa hiyo hii imekuwa ikiwa
Mpaka mama zao wanaishi maisha ya heri kabisa, wanaishi vizuri. Sasa wazazi ambao walikuwa wanawazuia watoto wao kwamba mziki ni uhuni wameanza kupata majibu wenyewe.
wameanza kupata majibu, na kwa sasa inaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya sekta ambayo inatoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo wazazi wamekuwa na support kubwa kwa ajili ya vijana wao na wanaendelea kuwahamasisha wafanye kile ambacho wao wanaamini kinaweza kuja kuwa kizuri kwao.
Nashukuru, naona muda unatutupa mkono hapa studio, tutawaletea story nyingi there ambazo zinaenda ku happen. Mwishoni mwa video hii, naomba usisahau kutudropishia maoni yako kwa comment section, kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umesha kinoma noma. I got no more to say. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.